Hey, what's up, ladies and gentlemen? Welcome back to my YouTube channel. They call me Talent, all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Welcome back. What's up? Popote pale mlipo Tanzania, viwanja vya Dar es Salaam, viwanja vya mikoani pia, ama kama uko nje ya Tanzania vile vile, karibu katika YouTube channel yangu. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ya kupiga pure Afro pop beat, okay? I miss you guys. So, sipoteze time yako, sina maneno mengi. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tunakwenda kuface hapa ni pande za drums, then tutakwenda kuangalia mpango mzima wa vinanda pia utakuwa umekaa ni aje. Okay, so let's loop the things. Okay. So first of all tuangalie drums zetu namna ambavyo zina bang. Actual ninachokupa hapa ni ile basic ambayo unaweza kuitumia katika kunyonga hiyo beat yako ya Afropop, si kumezeshi na kufanya uelewe ili vitu vingine pia uweze kufanya mwenyewe kama producer. Usifanye vitu kwa kukaririshwa karirishwa, maana vitu pia vinakwenda kwa kubadilika badilika. Okay? Okay, so first of all, mpango wa kick na snare ulikuwa ni wa kawaida tu, na mara nyingi beat ya Afropop inakwenda kama zuku tu, okay? Kwenye upande wa tempo tumetumia tempo 105 kwa sababu nitaka beat yangu iwe ya kuchangamka zaidi. That's why nikaa pia nimekimbiza hiyo tempo ili kuweza kupata beat ambayo imekimbia kidogo. So baada ya hapa very yo kiki yangu ni nzuri, ina bounce vizuri, that's why umesikia ina knock, na pia nikiweka na shakers. Yeah. So I like, na nadhani groove yangu ikawa imesettle vizuri. Okay, hakuna kitu kingine ambacho nimeweka hapa ya kwenye upande wa drums. Ni hivyo tu, kick, snare pamoja na shakers bas. So then baada ya hapo nikaja kwenye upande wa rhythm. Boom, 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 boom. So sometimes unaweza wa melody ukaipata kulingana na kuimba katika kichwa chako. Tusikize hii melody, na baada hapo tutakuja kuelekeza njia kidogo ambazo unaweza kupiga kupata hizo melody. Let's go. Okay, kwenye drums. Okay, sometimes ili kusudi uweze kutengeneza vitu vyako mwenyewe vikali, unaweza kutumia hichi kitu ambacho mimi nimekuelekeza, then ukakopi kama kilivyo, ukajaribu kuongezea na vya kwako. So ile kuongezea na vya kwako itakutengeneza kuwa strong kwenye kutengeneza mziki, na at the same time utajikuta unaanza kutengeneza vitu vyako mwenyewe. So usijiumize sana kutaka kutengeneza vitu vyako kabla hujajua pia vingine vinatengenezwaje. Kwa hiyo na pia ukitaka kupata rhythm ya vitu vizuri unaweza ukapiga kwa kichwa. Sometimes unaweza kufungulia tu drums zako ukawa unaimba, labda tuseme labda dum dun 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 dum dun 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 dum dun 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 dum dun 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 dum. Oh, nani tena katikati ya kipindi changu jamani? Okay, so now tunaweza tukaendelea kama kawa. So nilikuwa naelekeza namna kupiga ile rhythm kwa mdomo. So jifunze kupiga vitu kwa mdomo, then baada ya hapo utaweza kuvihamishia hapa na kuwa ni mzuka zaidi. Kwa hiyo rhythm yangu mimi ndio likienda kama hivi. So umeona mimi hapa nimepiga kwa mdomo eh. Pam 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 pam. So yani inakuwa ni rahisi ukipiga vitu kwa mdomo kuja kuhamishia. Kwa hiyo jitahidi kupiga vitu kwa mdomo. Okay, the next things hapa ilikuwa ni marimba. Wewe, marimba ni muhimu sana katika beat ya Afropop, inaleta ile ladha na uasili wa Afrika. Yo, tuangalie marimba nzuri. Yeah. I like that. Hii ni kalimba mzee.
Ni plugin nzuri sana na ipo kwa talent. Kama utahitaji basi wasiliana na mimi kupitia namba zangu ambazo zipo katika dashboard hapo, na then nitakwenda kukupatia as soon as possible bila kukupotezea time. Let's go. Okay. After hapo, so baada ya marimba unaweza kupiga vyovyote vile unavyotaka, lakini kama wewe ni beginner na unataka kufahamu mambo jinsi yanavyokwenda, make sure una copy hivi ambavyo mimi nakuelekeza, fanya kwanza uelewe, then baada ya hapo unaweza ukabadilika sasa ukafanya vile ambavyo wewe pia unataka. Yeah. Okay, so then baada ya hapo hii ilikuwa ni nini? Okay, nilipiga lakini pia nilifunga. Hii inamaanisha kwamba sikuipenda. Okay, kama imefuata hii. So hizi hapa ilikuwa ni tumba katika kufanya kuendelea kutengeneza ile groove zaidi ya beat yangu, okay? Yeah, see? Okay. Okay, so no limit katika mziki. Unaweza kupiga hivi, unaweza kupiga vyovyote, unaweza kupiga unavyotaka wewe, mradi tu taste ya beat yako inakuwa imekaa vipi, ndio kitu cha kuzingatia wewe kama producer. Okay, so then baada hapo ikaja bass. Wewe, that the most part I like from this beat. Bass nilipiga vizuri, so hakikisha na wewe katika beat yako kuna kitu ambacho kinakuwa kinafanya the best sana, kwa sababu hicho pia kitakwenda kusababisha beat yako kuwa more vibe, vibe, vibe zaidi. Me I know, me I know, me I know what you feel, me I know, me I know, me I know. Okay, so bass ilikuwa ni hivi. Yaani bass ili iliye vizuri lazima upige juu na chini. Juu kunachezesha, juu kunachezesha, chini kuna ungurumisha. So vibe ili mtu acheze vizuri lazima upige hizi. Hizi. Afu huku chini kuna jibu, huku juu huku ndo kunamchezesha mtu. Ukipiga chini tupu mziki wako hautaeleweka, na ukipiga juu tupu hautaeleweka. Kwa lazima upige juu na chini katika bass, ndio bass inakuwa imenyoka vizuri. Kwenye mziki ya kingine kilikuwa ni okay, kingine ilikuwa ni hii hapa orchestral. Nitumie hii full spring spiccato hapa katikati ilikuwa imeingia kwa ajili ya vibe tu. Let's go. Mama ni na na na. Alagada bala bazane bemani na. Adanda bamba bamba ni na. Okay, kama kinajibisha tu. So kingine ilikuwa ni hii sasa. Boom. Wewe. Yo, so katika beat za Afropop bila kupiga hivi vitu kama hivi hapa unakuwa una fail. Sikiza. So hapa nahisi kuna string na brass. Sikiza. Ya kwanza nilifunga sikuitumia. Okay. Tumia hii moja. Tusikilize. Taipunguza low kidogo. Pandisha na high. Yeah. So hii inaitwa stacco. Stacco string. So Inaongeza vibe fulani katika beat yako. So unajua according to beat pia unaopiga ni aina gani. Kwa sometimes beat kama hizi zinahitaji ma string, ma brass yale, ni kwa ajili ya kuifanya beat izidi kuwa na moto zaidi. Sorry. Okay, sorry guys, sometimes unajua tunapigwa simu na producer katikati ya vipindi. By the way, nitamute simu yangu ili kusudi mambo yasiingiliane tena, lakini zinakuwa ni simu za watu pia, inabidi upate kutoa huduma kwa wadau ili kusudi mambo yaweze kwenda vizuri, okay? Okay. So baada ya kuweka hiyo, hii ilikuwa ni nini? Kaja nikaweka, okay, kaja kuweka kitu kingine hapa. Ya, hii zilikuwa ni drum tu katika kunogesha katika intro yangu. Nafikiri nipiga katika intro. Yeah. Then baada ya hapo ikaja hii. So hizi hapa nitumia kama rhythm. Okay, hizi hapa, na usione ziko mbili, hii ni key moja tu, ile imepigwa moja, baada ya hapo nikaiduplicate na ndio zikatokea hizi mbili, ili kufanya ziwe na ujazo kidogo ambao unaweza uka make sense, okay. Okay. Okay, so hamna limit katika mziki. So unajibana sana, kuna vitu vingine jaribu kufanya. Unaweza kutia vitu vya Kiarabu hata kwenye beat ya R&B na nini. Alimradi kupata ile unique ambayo inaweza kukusaidia wewe kukutambulisha wewe kama producer. Kwa hiyo usiwe mtu wa kukaririka sana, okay? Yeah. Kwa hapa katika intro yangu nilitumia kitu fulani hivi ambacho kilikuwa kama cha Kiarabu. Ya, hichi hapa. Hichi ndio ambacho nilitumia. So acha tukimix kidogo. Hiyo ni katika tu kuleta utofauti kwamba bwana huyu ni talent bwana au huyu ni fulani. Hivyo yani, okay? So naye make sure unakuwa una ladha kidogo katika vitu vyako. So hapa nikaja nikaongeza hii filimbi. Nimetumia expand. Hapa nikapiga kitu kingine hichi. Okay. Hivi vitu vyote vimetoka kwenye idea. Kwa jitahidi kuwa mtu wa idea tofauti tofauti, idea nyingi, pia idea zote zinatoka kwenye kichwa. Imba kwa mdomo. Unaona kama hiyo hapo nilipiga tu kwa mdomo. Lakini pia lazima ujue idea unaoipiga kwa mdomo inakuja katika mlio gani wa instrument, okay? So hii hapa ni voice, nimetumia Nexus. So plugin zipo, kama utahitaji tuwasiliane pia. Hii ndio nitumia hapa. Lakini pia lazima ujue voices zinatumika sana katika instrument za aina nyingi sana. So Afro pop wala sio Arabic tu.
Miziki mingi unaweza kutumia sound za namna hii. Okay, tena baada ya hapo nikaja kupiga kifaa cha mwisho ambacho ilikuwa kama ni gitaa tu. Hapa. Okay, punguza kidogo. Tuipunguze kidogo. Tusikie. Okay, so tusikize beat yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Then baada hapo nitakuja niage, nafikiri utakuwa umenielewa. Hii ni frame. Ila ukikaa mwenyewe ukitulia vizuri unaweza kufanya kitu kizuri zaidi ya hiki. Okay, hapa kuna kitu kimoja nitakuwa nikitoe. Okay, let's go. Kuna kitu nimesahau kuelezea hapo, kuna padi. Yo, padi muhimu sana katika hizi biti. Padi muhimu katika biti aina yote ile. Ya, padi ni muhimu sana, zina kule kwenye chini kule waga zinahitaji kitu kizuri sana. Kwa hiyo unazipiga hizi afu pia unazipunguza sana. Okay, so hii unaipunguza kwa mbali. Yes. Yeah. So tusikilize beat yote, then baada ya hapo tujitwa gani. Okay guys, thanks for watching me. Mimi naitwa Talent. Bwana, nakukumbusha kwamba online class inaendelea kama kawaida. Join my class kwa ajili ya kujifunza namna gani ya kumix, kumaster beat yako pamoja na wimbo wako. Lakini pia nauza plugins, nauza samples za aina mbalimbali ya mapiano, hip hop, bongo flava, singeli, pop, aina yote ya sample ambayo unahitaji pia. Lakini pia niko na vifaa vya studio kama mic, sound card, unaweza kuvipata kutoka kwangu. Niko na laptop, niko na kompyuta za kawaida pia, niko na monitor, monitor screen pia za kompyuta pia zinapatikana kwangu hapa kwa bei nafuu kabisa. Mimi napatikana Dar es Salaam Kimara, na moja kwa moja ukifika hapo unaweza kuonana na mimi kama unahitaji kujifundisha kupiga kinanda, unahitaji kujifundisha production kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi utanipata moja kwa moja Talent Mnyama. Mimi sina ziada, nasema hivi, mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Bye bye.